Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Naam, kama huja subscribe make sure una subscribe, na vile vile kama huja share make sure una share, na vile vile kama hujaachilia comment ya kwako kwenye video zetu make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi tu zinapotukia kutoka pembe zote za taifa na kimataifa. Na karibu, hii leo tuangazie kiasi tu kuhusiana na sanaa. Naam, wasemao husema kwamba maisha ni hatua moja baada ya nyingine. Hatimaye mtoto wa mama ama ukipenda mtoto wa Diana, namzungumzia Bahati, amefunguka kuhusiana na safari yake kabla ya kupata umaarufu. Naam, tunapozungumzia msanii Kevin Bahati sio mgeni vinywani mwa wanamitandao, kwani safari yake ya usanii inafahamika vyema. Aha. Maisha ya awali ya Bahati kabla ya kuwa maarufu hayajakuwa ya kufurahisha. Kupitia kwenye ukurasa wake wa IG, Bahati aliweza kuwashauri vijana kwamba watie bidii katika kazi zao, kwani hamna raha kuishi katika umaskini. Aidha, msanii huyo aliweka wazi kuwa ameonja maisha ya umaskini na ya utajiri. Kulingana na Bahati, ni vyema kwamba vijana wanapaswa kujituma zaidi. Bahati ambaye amebarikiwa na mke mwenye urembo wa kipekee ambaye ni Diana Marua na ambaye anatarajiwa kujifungua mtoto wao wa tatu wakati wowote kuanzia hivi sasa. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ya mtoto wa Diana ama mtoto wa mama ukipenda Bahati? Ni ukweli kwamba watu hutoka mbali na watu huenda mbali, na vilevile watu wanapotoka mbali basi wanaangalia mbele ama namna gani? Achilia comment ya kwako kwenye comment section, na vilevile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari moto moto pindi tu zinapotukia ndani ya Bambika TV 254.